Kwingineko ni kuwa shirika la Green Blue Foundation Africa kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI Jumamosi ilizindua zoezi la upanzi wa miti huko Muguga, kaunti ya Kiambu. Hafla hiyo ilihudhuriwa na washikadau mbalimbali wa mazingira ambao walitoa wito wa juhudi za pamoja ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Grace Akati na maelezo zaidi.
Katika azma ya kuongeza idadi ya misitu nchini na kulinda vyanzo vya maji, shirika la Green Blue Foundation Africa GBFA kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI mnamo Jumamosi liliendesha zoezi la upanzi wa miti katika kaunti ya Kiambu. Akizungumza katika hafla hiyo, rais wa shirika hilo Bedan Mbugua aliwahimiza Wakenya kukumbatia upanzi wa miti, huku akionya kuwa nchi itashuhudia uhaba wa chakula na maji kwa muda mrefu ikiwa miti haitapandwa.
We are going to have very serious water scarcity. We are going to have very serious food scarcity. And we are going also to have issues of dust and other small particulates that people breathe, and then they have upper respiratory diseases. And therefore, I'm calling all Kenyans to start acting. If they are in schools, they can start with their school.
Maoni yake yaliungwa mkono na mratibu mkuu wa GBFA tawi la Kiambu, Margaret Mulamba, ambaye alisisitiza umuhimu wa kulinda maeneo ya vyanzo vya maji huko Kiambu kwa vile kaunti hiyo inategemewa na maeneo mengine kwa ajili ya usambazaji wa maji.
The bulk of the water that Nairobi uses comes from Kiambu. Rivers in Kiambu have dried up. The dam, Ruiru Dam, one of the main dams that supply water to Kiambu, the water level has gone down. Something needs to be done. We need to rethink of our interaction with the environment. Actually, this is a wake-up call for us.
Kwa upande wake, Chuhi Nyoike ambaye ni mjumbe wa bodi ya GBFA alifichua kuwa mradi huo wa upanzi wa miti utaenezwa kote nchini ili kuhamasisha watu kupanda miti na kulinda mazingira yao.
Our environmental impact and damage is still increasing. So there must be something wrong with all this, with all the methods that have been used. We intend to create a mass movement for restoration by going to the schools, going to the churches, going to women's groups, going to men's groups, going to all different religions.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.